za uzalishaji. Kwa upande mwingine, serikali inaendelea kutoa ruzuku ya mbolea ili kuongeza uzalishaji wa mazao. Lakini wakulima wote ni waombe muendelee kujisajili au kuhakiki taarifa zenu za usajili zitakazowezesha kununua mbolea kupitia mpango wa serikali. Halikadhalika, tutaendelea kutoa ruzuku ya viuatilifu na mbegu bora kwa mazao ya kimkakati kwa wakati. Na hapa waziri, nimekusikia kabisa ukizitaja bei za mbolea ya ruzuku kwa mwaka huu tunaoanza nao, na bei hizi zitaanza tarehe mosi mwezi ujao. Sasa nakubaliana nawe kwamba moja katika changamoto iliyotupata msimu uliopita ni kufikisha mbolea hadi ngazi ya kata, kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Sasa nakumbuka bei za mwisho mwaka jana tulifika 80,000. 70,000. Sasa mara hii umekwenda mpaka 85, ikiwa ni gharama ya kufikisha mbolea kwa wakulima. Nikuagize kana waziri wa fedha, muone mtakapoweza kupata gharama za usambazaji angalau mpaka kwa agents wakubwa, na ili ile elfu iliyozidi pale mnaweza mkenda mpaka 80, ile 5 hebu itoe. Sisi tuchangie, wakulima wachangie, lakini mbolea ifike. Tusimtwike mzigo mkubwa sana mkulima. Kwa naomba mkazitazame bei za mbolea. Lakini pia wakati nazunguka mabanda nimeona juhudi za wataalamu wa ndani. Nimekuta kwenye banda kuna viuatilifu ambavyo vimezalishwa na mtaalamu wa ndani Dr. Neva Mwambela. Viuatilifu hivi amevipa jina Vuruga Biocide, na amesema ameshaijaribu kwa wakulima wa nyanya, mahindi na pamba kupambana na wale wadudu wabaya akina kantangaze, viwavi jeshi na wenzao. Sasa lalamiko lake likuwa ni kwamba serikali tunaagiza viuatilifu nje, lakini wandani waliojitolea na kutengeneza, na kwamba wameshajaribu vimefanya kazi vizuri, na waziri alikuwepo akawa anatikisa kichwa kuonesha kwamba ni kweli. Sasa nikuombe sana waziri, mnapoagiza viuatilifu mtilie maanani wataalamu wa ndani, uzalishaji wa ndani wa viuatilifu na venyewe vichukuliwe, ili tuwape moyo wazalishe zaidi, wafanye utafiti zaidi, na viuatilifu vya ndani vitumike ndani kwetu zaidi. Lakini hili linatupa uhakika pia, sababu haya mambo, hivi vitu vitakuwa vimezalishwa na wenyewe wa Tanzania kwa mazingira ya Kitanzania na vinatumika Tanzania. Ingawa vya nje tunapata certification, lakini mara kadhaa tumekuwa tukilia na viuatilifu feki. Kwa hivi vya ndani havitakuwa na ufeki wowote. Naomba mwasimamie, lakini pia mwape fursa ili waweze kujiendeleza vizuri. Ndugu wananchi, naomba sasa kidogo nifafanue kuhusu suala la uuzaji wa mazao nje ya nchi. Serikali haijafunga mipaka kuuza mazao nje ya nchi, bali tunataka tuwe na mfumo rasmi wa ununuzi, uuzaji na usafirishaji wa mazao yetu. Utaratibu huo utaiwezesha serikali kufahamu kiasi cha mazao kinachouzwa nje na fedha inayopatikana ili kudhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu. Nataka Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na TAMISEMI, TRA na Uhamiaji muweke mfumo wa pamoja kusimamia biashara mazao nje ya nchi ili wakulima wetu wanufaike na kilimo wanachofanya. Uzoefu uliopo sasa ni kwamba magari yanatoka tu nchi jirani yanaingia moja kwa moja kwenye mikoa yetu, moja kwa moja kwenye wilaya zetu, hayaulizwi. Yanakwenda mpaka kwa wakulima kununua mazao kwa wakulima, na pale wanakwenda kulipa fedha zetu za ndani. Sasa tukiweka mfumo mzuri wa ununuaji, tukikontrol magari yale kwenda moja kwa moja kwa mkulima, Tutakuwa tunajua tunauzaje na tunalipwaje. Na ndio maana mwaka huu nikakupa fedha nyingi Mheshimiwa Waziri, ili NFRA inunue mazao kwa wakulima, tuweke store. Watu wa nje wanaotaka kununua wanunue kwetu serikalini badala ya kwenda kununua kwa mkulima. Wanunue NFRA, wapate fedha zizunguke, waende wakanunue mazao mengine. Kwa hiyo hiyo ndio kauli niliyoitoa kule Mwanza kwamba sasa hivi wakulima wenyewe hamna ruhusa kuuza mazao nje kwa mtindo huo, kwamba magari yanakwenda kule wanauza na mazao yanaondoka bila kuwa na mfumo wowote wa kiserikali. Lakini nizungumzie kwa upande wa mazao ya bustani. Ninapata faraja kuona kwamba uzalishaji wa mazao ya bustani unaongezeka na tuna soko zuri nje. Sasa kwa sababu hiyo tutaendelea na mipango ya ujenzi wa vituo jumuishi viwili vitakavyojengwa Mufindi Iringa na Hai Kilimanjaro kwa ajili ya ukusanyaji, uchambuaji, upangaji wa madaraja na ufungashaji wa mazao ya bustani. Vituo hivyo vitaendeshwa na sekta binafsi kwa utaratibu utakaowekwa na serikali. Hivyo hili pia ni eneo linalohitaji uwekezaji kutoka sekta binafsi, hususan katika usafirishaji na uhifadhi baada ya mavuno. Serikali pia itaendelea kuimarisha vyama vya ushirika vya wakulima, wafugaji, lakini pia wavuvi, vikiwemo vya ushirika wa kilimo na masoko, yani AMCOS, na kuanzisha vipya pale inapohitajika. Tunataka vyama vinavyoweza kumsaidia na sio kumnyonya mkulima. Maelekezo yangu nilishatoa kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, sitaki nirudie makosa ya huko nyuma ya vyama vya ushirika. Lakini faraja ninayoipata ni kwamba niliona wakulima kule Lindi, wakulima wa ufuta na korosho, lakini nikaona Tabora wakulima wa tumbaku walivyokuwa wakishangilia kuuza mazao yao kupitia ushirika, bei ilivyopanda na jinsi ushirika unavyoongoza vizuri. Kwa hiyo hizo ndizo aina za ushirika tunaotaka. Na kuombeni sana, simamieni vyema. Na leo wakati nazunguka mabanda niliingia kwenye kijiji cha ushirika, niliona walivyojipanga vyema kiasi kwamba wameniambia mikopo kupitia mabenki inawapa usumbufu kidogo, na kwa maana hiyo wanaanzisha benki yao, na vizuri wameshikwa mkono na benki hizo hizo zenye usumbufu, zimewashika mkono katika kuanzisha benki yao. Sasa TADB na wewe jikunute kidogo, uunge mkono juhudi za washirika kule ili benki ile nayo iweze kusimama vizuri. Jambo la nne tunalolifanya ni kuzishirikisha taasisi za kifedha. Sasa katika kuzunguka kwangu nimeona mabenki yalivyochangamkia fursa za kilimo, ufugaji na uvuvi. Kuna mikopo ya aina teletele ambayo mabenki haya yanatoa kwa wakulima, wavuvi na wafugaji. Na katika benki moja nilipokwenda nimepata faraja kuona tayari suala la bima ya kilimo limeanza kufanya kazi. Wakulima wamelipwa mwaka jana kwa kukosa mazao, lakini na mwaka huu nimekuta wakulima wamekabidhiwa cheki karibu ya 33,000 dola, wamekabidhiwa, wako pale. Nikawatania wakulima, nikaambia wakulima, serikali hii inawaandalia mazingira mazuri. Serikali hii inatoa ruzuku ya mbolea, serikali inatoa ruzuku ya pembejeo, lakini serikali hii inatoa mikopo kwa ajili ya vifaa vya kilimo na mikopo mingine. Lakini pia serikali hii leo imeweka mfumo, mkulima ukipoteza na ukiweka rekodi zako nzuri, umepoteza kwa sababu nje ya uzembe wako, benki zinakupa bima, bima ya afya, bima ya kilimo. Nikaambia sasa mnataka serikali tuwafanyie nini wakulima? Tumewabembeleza kiasi vya kutosha, mazingira yote tumeyaweka vizuri, mikopo, ruzuku, bima, mambo mengine, huduma za ugani, yote serikali tunafanya. Sasa jukumu lenu wakulima, nendeni kazalisheni, Tulishe taifa letu, tulishe mataifa mengine, tujenge uchumi wetu. Ndugu zangu, kabla sijaingia kuizungumzia sekta ya mifugo na uvuvi, kulikuwa kuna mambo mengine kadhaa ambayo nilikuwa nataka kumwachia Waziri wa Kilimo, na haya ni maelekezo maalum. La kwanza, nilikusikia unazungumzia uvamizi wa mashamba ya mbegu. Mfano umetoa hapa Mbeya, sasa niwatake wizara, lakini hasa taasisi za utafiti ziweze kulinda maeneo yao. Ingekuwa wamelinda vizuri maeneo yao, uvamizi usingekuwepo. Lakini niwatake kuweka rekodi vizuri kwa wale waliovamia, mujue ni kina nani wamevamia kwa kiasi gani, shughuli zilizopo, na halafu mkae mtatue hilo tatizo kwa vizuri. Kama ulivyosema kilimo, katu waziri, kilimo bila utafiti hatuwezi kwenda vizuri. Tumefika hapa tunapojisifia kwa sababu ya utafiti na uzalishaji wa mbegu. Sasa bila utafiti na uzalishaji wa mbegu, tukiachia maeneo haya yachukuliwe, tunakwenda kudumaza shughuli za utafiti na uzalishaji wa mbegu. Kwani kombe waziri, kaa na serikali ya mkoa hapa, lakini na maeneo mengine kulikovamiwa, kaa na serikali za mikoa na muone njia muwafaka za kuwatoa hao watu. Lakini ndugu zangu wananchi, unajijua kabisa umeshafanya kosa, unaitwa na serikali mje mzungumze ili mfikie makubaliano, mnajibu hatuna nafasi. Hii maana yake nini? Hii maana yake nini? Mnailazimisha serikali kuchukua hatua zipi? Sasa naomba turudi kwenye meza pamoja. Tukae kwenye meza pamoja, tutafute.